Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na Harmonize Konde Boy akiwa anamzungumzia binti yake, namzungumzia mtoto ambaye anakwenda kwa jina la Zulea Konde au Zuu Konde Girl, ambapo bwana Harmonize amezungumza mambo mengi sana, na moja kati ya jambo ambalo amefunguka ni pale kipindi anafanya sound test pale Palm Village Mikocheni kwa ajili ya uzinduzi au listening party ya album yake ambayo inakwenda kwa jina la High School Album ambayo iliachiwa miezi kadhaa iliyopita hapo mwaka 2021. Sasa kitu ambacho wakati anafanya sound check au sound test ni kwamba Harmonize alikuwa anafanya vitu vingi tu ambavyo tulikuwa tunaviona, na moja kati ya vitu ambavyo amevifanya vilivyo make headline katika mitandao ya kijamii ni kuhusiana na vitu viwili ambavyo amevifanya. Moja ni kuhusiana na situation nzima ya Harmonize ameifunguka kuhusiana na issue ya kwake yeye na binti yake huyo, mtoto wake huyo Zuu, kwa sababu tunafahamu kwamba kulikuwepo na drama ambazo zilikuwa zinaendelea kwamba kama unakumbuka vizuri ni kwamba jina la mwanae kule Instagram ambao lilikuwa anaitwa Zuu Konde lilibadilishwa na kuitwa Zuu 19, na yeye pia Harmonize akawa unfollowed na ile page ya mwanae ambayo inaendeshwa na mama mzazi wa mtoto huyo ambaye anafahamika kwa jina la Chanel. Ni kwamba kitu hicho bwana ni kwamba kimeshangaza watu wengi sana kuona kwamba Harmonize amekuwa unfollowed, jina la mwanae limebadilishwa, amefutwa kwenye bio ya page hiyo ya mwanae, na pia vile vile amekula block. So hivyo ni vitu ambavyo kiukweli vimemshangaza sana Harmonize, na yeye mwenyewe pia wakati anafanya sound check amezungumza mazito ambayo amepitia katika malezi ya mwanae huyo. Amedai kwamba amekumbuka ile issue ya kwamba alikuwa amemficha mtoto huyo kwa takriban zaidi ya mwaka mmoja, kwa sababu mtoto huyo bwana alimpata kipindi yuko na mahusiano na Sara, lakini pia vile vile ni kwamba Harmonize bwana, ukiachana tu na kwamba mtoto huyo amempata kipindi yuko na Sara, lakini Harmonize pia aliteseka sana kumficha mtoto huyo kwa takriban mwaka mzima, kwa sababu alikuwa tayari yuko katika mahusiano mengine. Hivyo basi kwa ajili ya kulinda mahusiano yake ikabidi Harmonize bwana afanye mchakato wa kuficha mahusiano hayo ya kwake yeye na mwanae. Kwa hiyo mwanae alikuwa amemficha kwa takriban mwaka mzima, and then baadaye akaona tu bora aweke mambo wazi na kitu ambacho kilimkosti Harmonize. Moja kati ya vitu ambavyo vimemkosti Harmonize ni swala zima la kuweka mambo wazi kwamba ana mtoto na akamtambulisha mpaka kwa mke wake, kitu ambacho Sara alishindwa kuvumilia, alishindwa kabisa kuvumilia na ikabidi aachane na Harmonize. So kutokana na hiyo situation akaelezea hicho kitu ambacho kilichotokea, sababu mojawapo ambayo ilimfanya yeye aachane na Sara, lakini pia vile vile akasema kwamba sasa kitu ambacho kinanishangaza kwa sasa ni kwamba nimeamka nimekuta tu ghafla jina limefichwa, limefutwa huko Instagram. Hebu msikilize hapa Harmonize mwenyewe alivyokuwa anazungumzia swala hilo.
I've been hiding my daughter for almost 1 year and a half.
Yeah, amesema kwamba I've been hiding my daughter for almost 1.5 year.
I've been hiding my daughter for almost 1 year and a half. Crazy man. That's my favorite lover. That's my favorite lover. Ila nimeamka asubuhi nimeshangaa kuna jina limefutwa Instagram. I've been hiding my daughter for almost 1 year and a half. Crazy man. That's my favorite lover. That's my favorite lover. Ila nimeamka asubuhi nimeshangaa kuna jina limefutwa Instagram.
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho Harmonize bwana amekizungumza na watu wengi sana kiukweli wamekuja kuzungumzia swala hilo. Kwa mfano hapa Suma ameposti akaandika kwamba bwana, nimemficha mwanangu kwa zaidi ya mwaka na nusu, huo ndio upendo wa baba, ila nimeamka asubuhi na kuta jina limefutwa Instagram. So ni moja kati ya vitu ambavyo vimesambaa huko mitandaoni. Sasa watu wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hicho kitu ambacho Harmonize amekisema. Kwa mfano hapa anaitwa Binga Manda anasema bwana, bwana anapenda sana kutafuta huruma huyu. Kuna mtu anaitwa Wizi Konde Gang anasema bwana, hapo itakuwa walivyo Hapo itakuwa ulivyomleta Brianna, wanawake wa Kitanzania maana wana wivu sana. Kuna mtu mwingine bwana, sisi inatuhusu nini sasa? Kuna mtu mwingine anasema bwana, mimi huyu mama alini block, ameandika hivyo bwana. So hivyo ndio vitu ambavyo vimehappen bwana huko mitandaoni. Watu wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na kitu ambacho Harmonize amekizungumza wakati anafanya sound check pale Palm Village kabla ya show yake ambayo ili take place usiku wa kuamkia mwaka mpya huu wa 2021 pale Mikocheni Palm Village. So kuna mtu mwingine hapa anaitwa Busa bwana, kwa sababu bwana jamaa anapenda sana kujitiisha huruma, anapenda sana kuonekana kila mtu anamuonea yeye. Hivi unafikiri huyo Mama Zuu ni mjinga kufuta jina? Lazima kuwe na sababu ambayo hata Hamo anaijua, ila kwa sababu ni mtu wa kutafuta kuonewa huruma anakuja kujiongelesha hapa kama fala. Kuna jamaa mwingine ambaye anaitwa Zainabu 7930, bidada huyu, anasema bwana huyu anapenda sana kujitiisha huruma, anapenda aonekane kila mtu anamuonea yeye. Naima Juma anasema bwana sasa anawalilia Watanzania wakusaidieje kulea mtoto wako. Kuna mtu mwingine hapa anasema bwana dada fact sana. Kuna jamaa hapa anaitwa Rose the Boss anasema kwamba bwana sema masimango maza wanaumia sana wakiona mwanaume aliyezaa naye anaenjoy maisha na mwanamke mwingine. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Fortunata Ngitu anasema bwana kwamba bwana jamani wewe una nyota sana. Kuna mtu mwingine anasema bwana huyu hapa anaitwa Finest anasema kwamba bwana hebu aje nimzalie kila siku kulialia na mtoto ka, ameandika hivyo, anaitwa Finest amesema hivyo. Aisha anasema kwamba huyu ni Aisha 1890 anasema kwamba ameweka emoji nyingi sana za kucheka, anasema bwana una uhakika ni Insta tu kabadilisha jina kwenye kadi ya kliniki umeangalia kaka, ameuliza hivyo. Bwana, so hayo ndo maoni ya watu huko mitandaoni bwana, watu wamekuja kuweka comment nyingi sana. Kuna mtu mwingine bwana, huyu hapa anaitwa Ree Rose anasema kwamba bwana kiki hizi zitakuja kutuua. Kuna mtu ambaye anaitwa CJX anasema bwana jamaa huyu poyoyo sana, kila mtu angekuwa analialia kama yeye kijeba sijui nani angemsikiliza mwenzake. Zainabu 7930 anasema bwana huyu mtu mfupi alafu mnene alafu anavaa katakei, mfupi kama miguu ya mamba. Okay. Kuna jamaa mwingine hapa anasema, huyu hapa anaitwa Elias Sweetness anasema kwamba bwana kama kila siku unamuonyeshea mama yake wazungu tu, yeye maumivu yake anayafanyaje? Wacha tu afute, Hamo ni ganja tu haimtesi, lakini vingine vinamtesa kama kawa mpole sana Konde Boy. So hivyo ndio vitu ambavyo watu bwana wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na issue ambayo imetokea, na yeye mwenyewe Harmonize akaizungumza pale wakati anafanya sound check pale Palm Village kabla ya show yake ambayo ili take place hapo Mikocheni siku ya jana kuamkia mwaka mpya wa 2022. Wewe una maoni gani kuhusiana na hilo? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.